Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ano mtoto mkutana kwa zote mtendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, dada wa taifa pamoja na mtoto wa Nandy. Sasa Mange Kimambi bana amekuja kuelezea hapa issue ambayo inahusu mtoto wa Nandy kwamba mtoto yule bana kichwa chake ni kama vile watu wengi wanakikosoa kwamba kichwa kimekaa ambavyo hakitakiwi kuwa. Na yeye mwenyewe Mange Kimambi amekuja kutoa ushauri na kusema kwamba inatakiwa sasa hivi mtoto ingali bado ni mdogo sana aweze kufanyiwa avalishwe, kuna kofia maalum ambazo akivalishwa yule mtoto basi kichwa chake kinakaa sawa. Na Mange Kimambi amekuja kuposti picha za watoto ambao wamevaa ile kofia au helmet ambayo inasaidia mtoto kichwa chake kuweza kuwa sawa. Kwa hiyo anamshauri pia Mange Kimambi anamshauri mwanadada Nandy kufanya kitu kama hicho kwa mtoto wake ili kichwa chake kiweze kukaa katika muonekano ambao ni mzuri. Wanamkosoa kwamba kichwa si kizuri na vitu vingine kama hivyo. Sasa Mange Kimambi ameposti hizo picha na akasema kwamba nimeona wabongo washaanza kumsema mtoto wa Nandy na Billnass kuhusu kichwa. Nikaona ni muda mwafaka wa kuwafundisha watizii kuwa wenzetu huku ni wajanja, wakizaa watoto na kuona kuwa vichwa havijakaa na shape sawa, huwa wanawawahi kabla vichwa havijakomaa na kuwavisha haya mahelmet ili shape ya vichwa zibadilike. So Nandy bado una miezi 6 ya kumvalisha mtoto hili ali helmet kabla kichwa chake hakijakomaa. Akishafikisha miezi 18 basi huwezi tena. Ningekuandikia DM ila nilitaka hii imsaidie kila mzazi wa Tanzania. Huyu ni mtoto wa star mkubwa, ni mtoto wa John Legend na Chrissy Teigen, na hawakumficha, walikuwa wanamposti Insta hivyo hivyo na dude lake kichwani, na waliwapa moyo wazazi wengine pia kutoa ficha watoto wao na wanapokuwa kwenye kipindi cha kuvaa hili dude ili shape ya vichwa ibadilike. Hii inaitwa Dog Band. Nandy, pesa unayo, why faster South Africa au Europe, bado kuna miezi 6 imebaki. Please, your babe is beautiful, so cute. Kwa hiyo naomba ufanye hivyo. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi anajaribu kumshauri Nandy akisema kwamba jamani, huyu mtoto ambaye mnamuona hapo kwenye page yake ya Instagram ambaye amemposti ni mtoto wa msanii mkubwa ambaye ni John Legend pamoja na Chrissy Teigen, maanake mtu na mume wake, huyo mtoto wao. Kwa hiyo alikuwa na yeye pia kichwa chake kiko sawa, ikabidi afanywe kitu ambacho pia mwanadada Nandy anashauriwa na dada wa taifa kufanya kitu kama hicho ili mtoto aweze kuwa na kichwa ambacho shape yake ni nzuri. Wasema kwamba asante dada wa taifa Tanzania kwa ushauri mzuri. Wasema kuna sisi tuliona mtoto ni mzuri basi hatujaona kichwa. Yaani hao mambo ya kichwa ni ya kwenu. Sisi wengine hatujaona hicho kichwa ambacho mnakizungumzia. Wasema kabisa mami, yani huyu mtoto mimi nakuona ni kazuri tu, tena hakana kichwa kibaya. Wasema kwamba inabidi nirudi kumuona pia niweze kuangalia kama kweli kichwa ambacho nakisema ni kibaya au ni kizuri. Wasema kabisa hapa imenibidi nikatafute picha niangalie hizo tatizo liko wapi. Hata mimi ndo nastuka sasa hivi, asikujua kwamba ana kichwa kikubwa ise. Wasema yani mimi nimeona yupo kawaida, mbona sa mtoto wa Nandy na Whozu nani ana kichwa kikubwa? Yani kiukweli watu wa mitandaoni mnakera kweli kweli. Mimi niliona hilo ila nilikaa kimya tu, siwezi kucomment chochote maumbile ya mtoto wa mtu kwa sababu mimi mwenyewe ninazaa, kwa hiyo siwezi nikakaa kuzungumzia kichwa cha mtoto wakati na mimi nina uzazi. Wasema kabisa alafu kichwa mimi nimeona ni kizuri tu wala hakina shida chochote. Kichwa hakina tatizo jamani, mbona mtoto yupo vizuri tu. Ka jamani atakuwa na kitalingana tu vizuri. Tatizo lenu mnapenda sana kukuza mambo. Wasema ni kweli kabisa, hata mimi mwaya nimeona ni kawaida mno hicho kichwa. Wasema we jamani, kichwa mbona ni cha kawaida au nyie mnaangaliaje? Hata mimi sijaona utofauti jamani wa kichwa chake huyu mtoto. Wasema mbona mimi sijaona kasoro ya kichwa jamani kwa yule mtoto, au macho yangu yako na makengeza. Wasema wewe hujaona ana kichwa kirefu, hiyo ni abinomo, yani hayupo kawaida kabisa. Kama unaona ni kawaida basi ni upande wako, lakini huyo mtoto hayuko kawaida.
Ukimwangalia vizuri kuna kitu hakipo sawa. Ni ushauri tu jamani, sio kwa ubaya, lakini Mange Kimambi ambao kautoa. So kwamba jamani, hiyo picha iko wapi kwa ambao hatujaona? Wasema kasoro ipo kichwani kama anasikitika. Wasi kwamba mbona tokea juzi sijui jana wanamposti tu jamani, mtoto yuko vizuri. Wasema maskini sijaona hiyo video mimi, naona picha na mtoto ana kichwa cha baba yake, basi hayo mengine hata sijayaona kabisa. Mtoto yuko vizuri, semeni tu wivu unawafanya muongee ujinga. Wasema shingapi kwanza helmet? Usikute hela yake ni pesa nyingi, halafu Mange Kimambi anakushauri eti ukaweke helmet wakati mtoto ni wa kwako, afu huwezi ku afford gharama hizo. Ya nini yote hayo? Wasema mbona hilo kichwa la mtoto wa Nandy sijaliona, naona yuko sawa tu jamani. Astaghfirullah, astaghfirullah. Wasema kwenda huko, mbona hukuona mtoto wa Whozu? Pumbavu zako Damango, napenda sana kuleta kielele kwenye mambo ya watu. Wasema mbona kile kichwa cha Billnass hakina shida? Sisi wabongo na tunapenda sana kukandia watoto wenzetu, lakini wao kwetu huwa hatuoni, tunakalia kuzungumza maisha ya mastaa tu. Wasema kwamba ngapi tulikuwa hatujaona hili pungufu kwa mtoto wa Nandy, baadaye posti ndo tumeenda kuangalia kwa kiki jamani. Wasema gharama zote za nini cha kufanya, weka mafuta ya nazi kiganjani, weka mkono kwenye moto juu ya ule mvuke, mfanyie massage, kichwa kinakaa vizuri tu jamani. Mbona ni nyepesi jamani? Acheni kutumia gharama nyingi wakati bibi zetu na babu zetu walitumia njia za asili kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Wasema itakuwa mtoto hajalelewa na bibi yake au bibi yake bibi wa mjini. Waulize waliolelewa na mabibi, kikando kichwa vizuri kinakuwa vizuri tu. Sasa mama mtu tangu mtoto yupo tumboni ni hekeka kila siku, mara kwenye show yupo, yaani yeye kila sehemu yupo. Dada wa kazi ndo anaachiwa kulea mtoto. Inabidi aende kwa mabibi wamfundishe namna kurudisha kichwa kikae sawa. Ndo tunajua sisi tulokaa na mabibi zetu, yani hilo ni shida dogo sana, linatatuliwa ndani ya dakika moja na mtoto anakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo si hadi utumie gharama kiasi hicho kuweza kumrudisha mtoto kichwa chake kikae sawa. Bwana, sijui maoni gani wewe umetoka hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote sisi tutapita nazo kila wakati na baadaye, ndipo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. See you once we see me again.